Wewe ni nani na unataka nini?
Mtaisha wote kwenye kijiji chenu.
Nimekuja kwa jambo moja. Rudisha mkoba mizimuni. Mganga, yule uliyemkabidhi mkoba si wa kwake. Hivyo basi, hii ni mara yangu ya mwisho kukufuata. Kitakachotokea usijihusishe.
Mtabiri, hutonitisha kwa jambo lolote. Mizimu imenichagua mimi ndio mganga wa kijiji hiki. Hivyo basi, sitorudisha mkoba.
Hii ni mara yangu ya mwisho kuja kukutaarifu kuhusu mkoba. Kitakachofuata.
Watu wengine bwana kama hawana akili. Mkoba, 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 mkoba.
Mwenyekiti, huku sio sehemu sahihi ya sasa humu porini. Kama katibu wako alipopotea.
Katibu amepotea?
Ndio.
Wewe ni nani?
Mimi sio mtu mbaya kwako. Kama ilivyo ada, mpaka urudishe mkoba kule mzimuni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Za miaka mingi.
Sana shukuru, alhamdulillah.
Hivi mjukuu wako yuko kweli?
Mjukuu wangu nilipigia simu kijana.
Mbona salamu yako kama kidogo ina mashaka? Na nini mzee?
Wewe karibu.
Mimi hapa kijijini na siku leo kama ya tatu. Ila sijatokea kuzunguka zunguka, tuko tu nyumbani.
Shida ni uongozi uliochaguliwa hapa. Ndio mwenyekiti kijana, katibu mpaka mganga.
Je, umechukua hatua gani mpaka sasa hivi? Ulipowachagua vijana, hakutafuta mzee yote aongoze?
Hapana.
Kiukweli taarifa hizo sijazipata. Na inasikitisha sana.
Ila kwa hivyo walivyoamua wao, wache wewe. Na imani anayokuja ni makubwa kuliko hata haya. Haya, mimi naenda kwa bibi yako tena.
Sawa mzee Utu, msalimie bibi.
Nimechukuliwa na jini mama.
Jini?
Ndio mama.
Hebu subiri.
Nipe mama.
Ndoto yako inanipa mashaka sana. Hebu kachukua maji unywe.
Da Suzi huyo.
Niambie mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi nyumbani hajambo?
Salama tu, sijui huko nyumbani.
Ah, namshukuru Mungu.
Vipi? Mbona leo mpendeza sana? Kwa shemu ni dada yangu.
Hamna bwana, siendi kwa shemeji. Ila kwamba nimevaa tu hivi mradi tu, unajua tena hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo siku moja moja kupendeza sio mbaya.
Maana sio wa kupendeza huko, maana leo umedamshi tofauti na siku zote.
Wewe naye bwana, acha mambo yako.
Ila dada, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho?
Mwenzio kuna ndoto niliota. Na hiyo ndoto inanitatiza sana. Niliota mimi nimechukuliwa na jini. Ndio hapo ninaposhangaa mimi wa kuchukuliwa na jini.
Hamna bwana, usiwaze. Hiyo ni ndoto tu. Sawa. Kwani bado unaogopa?
Ndio naogopa, maana kila ndoto ina maana yake.
Hamna, usiogope. Sawa. Na cha kukushauri tu, unapoenda safari zako hakikisha unakuwa na mama au mtu mwingine yoyote. Sawa? Na unapoona hauna mtu wa kutembea naye, basi bora ukae nyumbani. Umenielewa?
Nimekuelewa dada. Asante kwa ushauri wako.
Basi sawa, nenda nyumbani.
Haya, sawa.
Haya, salimia mama.
Haya.
Hivi shoga yangu, una taarifa kwamba katibu amepotea?
Katibu?
Ndio.
Makubwa.
Mbona tutaisha mwaka huu?
Yaani wamepotea watu, safari tena katibu.
Kijiji chote tutaangamia.
Tusubiri mimi na wewe tutakapotea sijui nani. Hatari, hii sasa ishakuwa nzito.
Nianze kumchukua nani?